For comedy now on the stage, Nyarusi.
Habari ya nyie. Nimefurahi sana kufika mahali hapa, na in fact nilivyoambiwa ni habari ya connection, nikasema hapana, hii siwezi iacha. Hii ni connection, inaweza kuwa ni kitu cha kunipeleka mbali, au sio? Wacha nikwambie kitu kimoja. Kuna habari ya comedians wote ambao tunawaona sehemu tofauti tofauti, na mimi wengi tunaona kutembea na kakaratasi kanondo kama hapa. Haka kanondo kana siri nyingi sana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo hutaki kabisa kuvisahau, kwa inabidi utembee navyo. Cha kwanza, wacha niwaambie kitu. Bongo ina wadada wengi sana na ni wazuri. Acha nikwambie kitu kimoja. Na yani kuna mdada ambaye ukimwangalia unasema hey, nimefika mbinguni au tu kuna mahali ni unajua kitu kama hicho hapo. Ila shida inakuja ukifuata alafu uanze kuuliza kitu kimoja. Dada samani, hivi unataka mwanaume atakayekuoa awe ana sifa gani? We tulia tu ukae mahali alafu umsikilize anavyokuwa anatiririka sifa za viumbe ambavyo duniani havipo. Moja, utasikia nataka mwanaume kwanza awe ana six pack, awe ana pesa, awe ana gari, nyumba asikose, alafu mapenzi awe nayo ya ukweli, yani anipenze. Sasa unaweza kuwaza amesema sifa gani? Sijui pesa, gari, nyumba, si mapenzi ya ukweli. Ametaja sifa tano bila kujua kwamba hao ni wanaume watano tofauti amewataja. Mpaka unaanza kuwaza hivi hao wote watano anaozungumza, labda pasipo wewe kujua. Akaja wa kwanza ana pesa, ana gari, ana nyumba nini. Wa pili ana nyumba, ana mapenzi ya ukweli. Wa tatu ana six pack, hana pesa, hana vingine vyote hana. Atawaweza? Au nafikiri kuna kiumbe ideal kimoja kina hivyo vitu vyote. Sahau. Hiyo kitu haitakuja iwezekane. Wacha nilifai kwenye nani hapa. Unajua haya mambo, wacha kabisa. Kuna kitu fulani nimekuja kukiwaza na nikagundua. Unajua kwa sisi vijana ambao tunapambana na maisha, kuna time fulani maisha yanaweza yakakupiga, yakakunyoosha, yakakufundisha adabu mpaka ukasema hivi, kwani shilingi ngapi? Sasa nina wacha nikauze figo. Sisi figo mbili bana. Kwani nikiuza moja si nafanya kazi iliyobaki, si ndio? Sasa umeenda umeuza figo, sawa, umepata hela, umerudi mtaani, mara hey, pesa zimeisha, bado maisha yamekupiga tena. Alafu sasa ukikaa ukawaza, sasa nishauza figo moja hapa, kwa hiyo mbaki nyingine moja. Alafu ukirudi kwa wale jamaa waliouza figo wanaanza kukutamanisha, utasikia maisha yataka moyo. Unaanza kuwaza, he, nimeuza figo. Sasa waliniambia figo ndio nikiuza nitapata maisha yatakuwa mazuri. Naenda sasa kuuza moyo. Yaani unaanza kuwaza kimoyo. Kwa hiyo nikauze moyo. Yaani niuze moyo kweli, kama moyo kangu haka kamoja. Kama moyo ndio wake pekee niuze na moyo. Kwa kweli inakuwa ni ngumu, si ndio? Ehe. Sasa wacha nisimulie story kidogo kuhusu mamangu. Mamangu alikuwa ni mtu mmoja mkali sana. Na sometime anaweza akakwambia kitu fulani akimaanisha kingine. Unaweza kushangaa labda umetoka amekupa kazi. We, deki hiyo sebule hapo. Ukasema sio mbaya, acha nideki. Umedeki, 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 umedeki. Sasa kuna zile deki zetu unadeki, unainama, unadeki, unadeki. Umefika mlangoni umemaliza. Ile unamaliza tu anakuja mgeni. Gong gong gong. Maza anaangalia alafu anamwambia yule mgeni, ingia tu, pita, hata hatujadeki. Sasa unaanza kuwaza, kwa hiyo mimi tangu naanza kule nafika hapa na inamisha mgongo langu nakuja kufika hapa ili yeye aingie, alafu anasema hatujadeki. Lakini kumbe ukiangalia vizuri kawaza kimoyo moyo, na yeye mwenyewe anawaza hivyo hivyo, ile lipumbavu na ili buti Chafu hivi na matope, anaenda wapi huyu? Asije akaingia. Lakini kimoyomoyo, lakini kwa nje nje anavyokuambia utasikia, ingia tu, wala hamna shida. Yaani iko vizuri. Asante sana. My name is Power Nyarusi.